Uhae, uha, omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Umetokea na nini. Sasa hivi una channel ambayo inafanya vichekesho. Mmeamua kufungua vichekesho vyenu na kufanya chochote mnakiingiza kupitia vile ambavyo mnavifanya.
Yeah, of course. Tunaingiza.
Okay.
Japokuwa mule kwenye mfuko siwe nyingi, lakini watu wanatuona, mialiko tunapata. Tunatoka bize mwingi, sio siri. Tunafumua fumua mitangazo ya makampuni haya nini, yale walikuwa wanaogopa ogopa wa jamaa wengine, sisi tunafumua dochi tu.
Yaani fresh.
Aspembere beide.
Hebu mzungumzie msanii Harmonize sasa hivi. Ni msanii wa namna gani kwa upande wako?
Kwa hili ambalo leo lipo, nampongeza sana. Kwa sababu mimi nahitaji hivi ili sisi wengine na wale wengine zaidi waangalie nao kesho wapambane hivi. Yaani ni kwamba uwezo uonekane, na ili swala limefanyika kwa ajili ya Harmonize apongezwe zaidi. Anaimba vizuri, anafanya vizuri, na ndio maana hata watu hawakunji mkono,
Wanafungua nafsi.
Wanafungua nafsi.
Okay.
Ni kijana mzuri, anaimba vizuri sana.
Bambo, ungekuwa msanii wa muziki, ungetamani kufanya ngoma na Harmonize ama nini?
Yeah.
Okay.
Mtu yoyote yule, sio Afrika hata dunia, anapenda afanye nyimbo na Harmonize. Kwa sababu Harmonize ana sauti ile fulani ile inaitwa sandakalawe, Sauti ya kokwa.
Sandakalawe. Ndio.
Au sio bwana? Tembo. Au sio? Ile tembo anadindisha mkonga, ana kisauti chake. Ndio Harmonize anapiga sauti tamu sana.
Hebu kohoa kama Harmonize, kohoa kama ambavyo anakohoa Harmonize. Hicho ndio kikohozi cha Harmonize.
Yeah. Yani mwanaume anakohoa.
Okay.
Sio mwanaume kwa unakula ubwabwa? Kula ugali ili udindishe mkonga.
Ndio.
Yeah.
Sawa, Bambo, umejipangaje kwenye tasnia yenu ya filamu na uchekeshaji kwa upande wako, na ushirikiano na uonaje na hawa comedian ambao wamekuja sasa hivi, kwa maana ya comedian wa kisasa wenyewe wanajiita?
Tupo kwenye riadha, tupo kwenye marathon. Ukizobaa tunakuacha. Unaweza kuwa si ulituacha, lakini bado hatujafika center. Takupita fyu. Unaweza ukapagawa. Kwa hiyo tuko vizuri. Tunaangalia matatizo, makosa ya nini, kwa nini vijana huwa utunzi wao unayayuka haraka haraka. Tunajua bado tupo kwenye sacrifice. Yeah.
Umezungumzia swala la vijana utunzi wao kuyeyuka haraka haraka. Wewe unafikiria ni kwa nini? Kwa nini vijana, yani comedian zao haziishi kama ambavyo zinaishi kwenu? Mpaka sasa hivi still bado Bambo, yani ukiweka kichekesho chake bado watu wataendelea kufurahi na kucheka na kutabasamu.
Yaani ni kwamba wanaangalia hapa, hawaangalii kule.
Okay.
Ina maana kwamba leo hii ukifanya kwa ajili leo tu niwaishe kazi nikaonekane, lakini hujui kwamba wale watu wanatakiwa wabaki na ujumbe gani wako.
Ndio.
Watu wajifunze kupitia wewe, uwachekeshe na kila kikaa wazi acheke. Ndio hizo komedi zilivyo. Kwa hiyo tunarudi kule tena nyuma. Kama ulisikia zamani watu kwa wanavaa mabuga na mabuga yanarudi.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema comedian wa zamani hawana mafanikio. Wa sasa ndio wamekuwa na mafanikio, wanaendesha mandinga makali kupitia vipaji vya comedian tofauti na wakina Bambo. Lizungumzie hili ukiwa kama legendary wa tasnia ya uigizaji upande wa vichekesho.
Labda wanasema makomedian wa sasa wanaendesha magari, lakini hawawezi kuendesha nyumba.
Okay.
Nyumba inaendeshwa?
Haiendeshwi.
Mimi gari yenyewe nimeshakuwa nazo nyingi sana. Lakini gari ni mchepuko.
Gari ni mchepuko.
Yeah.
Okay.
Unaweza ukatoa hela mafuta kwenye gari, lakini watoto wakakosa hela shule.
Ndio.
Lakini nyumba watalala, watajificha. Na sio kusema kwamba gari ikashindikana mtu kuchukua. Mimi na uwezo hata kwenda kwa marafiki zangu nikasema naomba gari niendeshe, lakini atakapokupa gari uendeshe, si utaweka mwenyewe mafuta? Mafuta ina maana wewe umetoka nje ya mkeo, umechepuka, umeenda nyumba ndogo, ndio maana yake. Sina makuu, hata daladala anapanda.
Neno moja kwa Harmonize kwenye siku yake hii.
Konde Boy anaimba vizuri sana, mimi namkubali. Yaani amini nakwambia, kitu ninachomsihi mimi afanye kazi.
Ndio.
Afanye kazi yake, yuko vizuri, mimi namkubali, afanye vizuri, kama namjua anafanya nini, yani yuko vizuri sana. Yeye apige kazi yake safi. Mimi Mambo mengine yaendelee, apige kazi, aimbe tu, mimi namkubali sana.
Maisha mengine yaendelee.
Nyimbo zake mbona zinanisisimua sana.
Hebu ngoma moja tuimbie Harmonize.
Kuna nyimbo ile umekwenda mbali na nani? Aimba na nani?
Na nani?
Aliimba na we dada yule.
Okay.
Dolini. Dolini.
Okay. Haya,
Uko mbali baba awa oa. Uko mbali baba wewe ah. Sasa mwanaizi pale kaingia akasema, kwanza utulie, nina fight maisha.
Ndio, Harmonize.
Au sio bwana?
Hatari sana.
Niko kutauni naona paja lakini navumilia mama. Usiwe na wasiwasi, usichepuke narudi.
Okay.
Ntarudo, ntarudo.
Bwana, shukrani sana mzee.
Asante sana bwana.
Yes, bwana, huyu ni Bambo, msanii ambaye tumeweza kupiga naye story, msanii wa comedian. So shout out kwako mzee baba, hongera pia kwa kuendelea kupambana.
Na wewe pambana, nakubali na kukubali sana. Hasa sauti yako nikisikia utangazaji wako. Yani sijui inakuwaje yani. Mungu akubariki hivyo hivyo uendelee.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, bwana, huyu ni Bambo na tumemaliza naye hivyo. Shout out sana kwa KMC Wanda kama ambavyo amezungumza. Hii ni Mkemia TV.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatachukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.